Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala alipokuwa anazungumzia katika kitabu chake Lataiful Ma'arif, pindi anapotaja kwamba mwezi wa Ramadhani umekuwa umeugawanya nusu kwa nusu, anasema ya ibadallah, shahru ramadhana qad intasaf faman minkum hasaba nafsahu fihi lillahi wantasaf man minkum qama fi hadha ash-shahri bihaqqihi alladhi araf ومن منكم عزم قبل غلق أبواب الجنة أن يبنى له فيها غرفا من فوقها غرف ألا إن شهركم قد أخذ في النقص فزيدوا أنتم في العمل فكل شهر فعسى أن يكون منه خلف أما شهر رمضان فمن أين لكم منه خلف. Maneno mazuri sana hibati alkiram. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab katika Lataiful Ma'arif ambacho ni kitabu cha mauidha fil haqiqa, asema enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Ramadhani mshaufikia nusu kwa nusu, mumeugawanya. Ni nani katika nyinyi ambaye amejifungulia mlango wa kujihasibu nafsi yake na akawa na insaf, mtu akawa mkweli akajifanyia hesabu nafsi yake, kweli mimi hal amiltu ma yanbaghi an a'mal, katika haya masiku 15 nimefanya kweli mimi, na awe na insaf mkweli na nafsi yake. Ni nani katika nyinyi ambaye amesimama katika huu mwezi haki ya kusimama? Ni nani katika nyinyi ambaye ameweka maazimio kabla ya milango ya pepo kufungwa ajengewe nyumba katika janna, min fawqiha ghuraf, juu yake kuna vyumba. Enyi Waislamu, jueni kwamba mwezi wenu wa Ramadhani umeanza kupungua. Kwa hivyo mnavyotakiwa nyinyi zidisheni amali. Mwezi unapungua, nyinyi mzidishe amali. Sio mwezi unapungua na watu wanapunguza amali, kama tunavyoona na desturi na mila ambayo tumeizoea sisi kwamba mwezi mwanzo tunakuwa na himma, kisha katikati watu wanakosa himma, ikifika lile kumi la mwisho ambao kwamba ni afdal al-asharat al-thalath, ndio watu wamekuwa inkisar tamaman, wamevunjika moyo kabisa katika kutekeleza ibada. Kwa hivyo inna shahrakum qad akhadha fi an-naqs fazidu antum fil amal, zidisheni amal, kwa sababu kila mwezi huenda ukapewa badala yake, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani hakuna badali nyingine. Kullu shahrin fa'asa an yakuna minhu khalaf amma shahru Ramadhan famin aina lakum minhu khalaf, hatuwezi pata mwezi mwingine unaofanana na Ramadhani. Akataja mashairi mazuri, anasema tanassafa ash-shahru wala hafahu wanhadama واختص بالفوز بالجنات من خدما وأصبح الغافل المسكين منكسرا مثلي فيا ويحه يا عظم من حرم من فاته الزرع في وقت البدار فما تراه يحصد إلا الهم والندم طوبى لمن كانت التقوى بضاعته في شهره وبحبل الله معتصما. Sema mwezi umefikia nusu, wala hafahu, ole wangu hasara juu yangu mimi, wanhadama, na umemalizika mwezi, wakhtussa bilfawzi biljannati man khadama, Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha fauz, kufaulu, wale ambao kwamba waliutumikia huu mwezi, wakawa ni khudamu Ramadhan, khadamu shahra Ramadhan bianwa'i at-ta'ati wal qurbat. Hawa ndio wamehusishwa na fauz na falah. Wa asbaha al-ghafilu al-miskinu munkasira, yule mtu aliyeghafilika, miskin, ameghafilika na taa, hakufanya kitu, munkasiran, amekuwa dhalil, mithli, mfano wangu mimi, anasema Ibn Rajab, na hii ni tawadhu yake. Wa illa watu kama hawa kazi yao inashuhudilia vile walivyokuwa wao. Faya waihahu ya idhama man hurima, hakika ni hasara kubwa sana yule ambaye hakupata chochote katika mwezi wa Ramadhani. Man fatahu az-zar'u fi waqti al-badari fama, yule ambaye hakuweza kupanda mbegu wakati ambao kwamba ni munasibu watu kutia mbegu kama mwezi huu, fama tarahu yahsudu illa alhamma walhazana, Wanadama, hakuna atakachovuna isipokuwa ni ham na majuto, ni dhiki na majuto. Tuba, hakika ushindi ni kwa yule ambaye kwamba liman kanat taqwa bidha'atahu, bidhaa na zawadi yake aliyoichukua katika mwezi wa Ramadhani ni ucha Mungu. Huyo amepata ushindi, kwa sababu ndiyo malengo ya saumu, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo yule ambaye amechuma taqwa Allah azza wa jalla fi hadha ash-shahr, huyo basi anatakiwa apewe hongera na ndiye aliyeshinda. Tuba liman kanat at-taqwa bidha'atahu fi shahrihi wa bihablillahi mu'tasima, na mwenye kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati alkiram, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fi alhadith alqudsi alladhi rawahu Imam Muslim, katika taraf hadith Allah jalla wa ala anasema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah ala dhalik waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Kwa hivyo amali tunazozifanya ndugu zangu katika iman, innama hiya a'malukum, ni zetu, Allahu azza wa jalla anatuhifadhia. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha tutakwenda kulipwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote ambalo Muislamu atalifanya katika khairi mwezi wa Ramadhani au katika mwezi mingine, innama ya'malu li nafsihi, man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha. Fatuba liman kana shahru Ramadhan midmaran litasabuq ila alkhairati watta'at, faman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Yule ambaye atakuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala sio yaliyo mazuri, akapambana na amali mbaya mbele Allah subhanahu wa ta'ala, basi asijilaumu isipokuwa nafsi yake. Anasema vile vile Ibn Rajab kuelezea utukufu wa mwezi huu, anasema faman lam yarbah fi hadha ash-shahri fa fi ayi waqtin yarbah. Akiwa mtu hakupata faida mwezi wa Ramadhani, atapata faida wakati gani? Ikiwa mwezi wa Ramadhani mtu anakuja kuchuma hasara, atarajia mtu kama huyu atapata faida wakati gani mwingine? Man lam yaqrub fihi min maulahu fahuwa ala ba'dahu fahuwa ba'dahu la yarbah. Yule ambaye katika mwezi wa Ramadhani hakuwa karibu na Mola wake, basi hakuna siku, hakuna mwaka mwingine au mwezi mwingine ambaye atakurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani ni katika miezi ambayo Muislamu anatakiwa achume sana maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio min ahami maqasid hadha ash-shahr, Muislamu apate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhanu hatta insalakh thumma lam yughfar lahu faab'adahu Allah faqul amin, faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam amin. Raghima anf, amekuwa mdhalilifu mtu yule ambaye ameingiliwa na Ramadhani mpaka ukamalizika na asipate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, huu bwana amekuwa dhalili sana, na Allah subhanahu wa ta'ala muepushe na janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin.